Tena?
Nimekuja tena. Mambo.
Safi.
Shwari.
Shwari.
Za siku nyingi.
Nzuri.
Vipi sasa kuhusu ombi langu?
Hivi. Umekosa kazi ya kufanya? Umekosa kazi ya kufanya kaka? Kwanza mimi na wewe hatuendani. Hebu jitizame juu mpaka chini. Alafu angalia na mimi jinsi nilivyo. Kwanza kwa siku unakula mara ngapi?
Kwani kula kwangu kwa siku kunahusiana nini na mapenzi yangu kwako? Kwani kukupenda wewe imekuwa kosa?
Laiti ingekuwa hata kuendana kwenye kula tu, basi ningekubalia. Lakini kwanza appearance yako yenyewe pia ionyeshi kwamba unaweza ukaendana na mimi.
Naweza kutafuta pesa kama wanaume wengine. Lakini ni bado tu Mwenyezi Mungu hajanipa.
Unazo?
Kwa nini usinipe nafasi uone kama nina uwezo? Tafadhali usinifanyie roho mbaya kiasi hicho. Nakuomba.
Yaani mpaka uende ukabebe matofali, viroba vya mkaa, ndio ili upate pesa yako kwa kutumia jasho, na mimi muda huo nahitaji kupaka mafuta mazuri. Eh? Naomba unielewe, chukua time basi uende.
Tafadhali naomba unielewe.
Naomba uende.
Oa, Rose. Tafadhali, naomba usinifanyie hivyo. Fanyia hivyo Rose. Rose, mimi nakupenda Rose.
Hebu angalia nyingine nzuri nzuri, angalia nyingine nzuri. Hebu subiri kidogo tu apate nyanya.
Tafadhali usinifanyie roho mbaya kiasi hicho. Nakuomba.
Yaani mpaka uende ukabebe matofali, viroba vya mkaa, ndio ili upate pesa yako kwa kutumia jasho, na mimi muda huo nahitaji kupaka mafuta mazuri. Eh? Naomba unielewe, chukua time basi uende.
Tafadhali naomba unielewe.
Naomba uende. We kaka. We kaka. Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Kama unafananisha hivi.
Wewe sio Rose wewe.
Umeingia?
Mimi Edi. Mimi Edi.
Edi.
Maana umenisahau.
Ni muda mrefu sana, siwezi nikakukumbuka.
Sasa mbona unasema umenifananisha?
Nahisi
Okay. Mimi naitwa Edi bwana. Umenisahau?
ni vigumu kukumbuka kutokana na hali yako ya kimaisha ilivyokuwa.
Edi.
Na nashangaa mpaka saizi uko hapo unafanya nini na unasubiri nini? Yaani nakushangaa. Bado tu unaendelea kunifuatilia fuatilia. Yaani kutokana na hali yako ya maisha ilivyokuwa duni, umeamua kuja kabisa kwenye supermarket kubwa kama hivi. Eh? Sinaongea na wewe? Hiyo hali yako ya uchumi ilivyokuwa na hali mbovu kama hivyo. Afu uje uni Hebu kwanza niangalie vizuri Edi. Eh? Umekosa tu kufuatilia. Baby, yaani hujachoka tu kunifuatilia. Eh? Kwanza angalia, mimi mume wangu analipwa $1,000. Wewe unalipwa 120,000. Eh? Mpaka uwaso huko na mizigo mizigo ndio uje unipende tena tafadhali. Darling, baby. Ndio namuita mwanaume mwenzako ambaye anajua kutafuta, sio wewe. Baby.
Oh.
Ha, Titi. Ndio. Mbona umechukua muda mwingi sana kuwa kule?
Kwanza kicheki vitu fulani. Vipi, ushachukua kila kitu?
Nishachukua. Tuondoke.
Ah! Bosi.
Ah, Chris vipi?
Fresh, mbona upo hapa ni?
Ah.
Ambaye mfanyakazi ungemtuma aje hapa?
Hamna, so unajua mara moja moja tunaamua. Nimeamua kuja kuchukua mwenyewe sasa.
Maajabu sana nimekuona sehemu kama hizi.
Hamna, si unajua tena. Vipi shwari?
Bali nipo nimekuja na mke wangu nini kufanya fanya mazagazaga fulani hivi.
Naona upo?
Ndio mke wangu ambaye nilikuwa nakwambia.
Okay.
Ah! Mama, huyu ndio bosi ambaye nilikuwa nakwambia kwamba aliwachwa na mtu wake, ndio sasa hivi atamani yani kuwa na mke, ndio mpaka sasa hivi.
Yaani huyu ndio bosi wako.
Eh, bosi si unamuona? Ndio mpaka nimeshangaa kumuona hapa. Maana kishazoea vitu vyake na mtuma mtu anakuja. Uko vizuri. Rafiki mama unapendeza unawaka ni kwa sababu ya kazi yake.
Kwa hiyo huyu ndio anakulipa wewe hela mshahara?
Eh, of course, ndio. Kwani kuna ubaya gani mama? Au mnajuana?
Takuta ofisini.
Sawa bosi. Vipi mama, mbona unashangaa sana? Kuna nini?
Hamna.
Okay, chukua tuondoke. Ah. Hii mpya. Yaani furaha yote imekata. Nimeona bosi furaha imekata. Sijui ni nini kinaendelea.
Naomba twende.
Ah.